Wanamuita Kisugu Nov. Kwema ndugu yangu.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na imani kwamba tumeamka salama, lakini kubwa wana michezo kwa Tanzania kwa jumla, tunajua kwamba ndugu yetu Alex yuko katika matatizo kidogo. Kikubwa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili kuona namna ambavyo na yeye anampa afya njema ili kuona kwamba anarudi kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umeenda kumuona?
Yes, na hivi sasa nikimaliza na nyinyi naelekea hospitali pale Amana Ilala kwenda kumuona, yuko wodi namba 2 pale. Yes, yes, yuko namba 2 pale Amana.
Amana pale.
Kwa hiyo yote ambayo aloguswa, mimi nafikiri ukiingia kwenye akaunti yake namba zake za simu pale zipo. Ukiingia kwa influencer wote wa mpira namba za Alex pale zipo. Aidha unaweza kuwasiliana naye au kama najua namna ambavyo utaratibu wa Tanzania ulivyo, kama una chochote kitu unaweza ukamchangia ili kuona naye anakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba afya yake inakuja tengemaa.
Bwana, hili jina umelipokeaje? Kwanza tuanzie hapa. Kisugu Nov. Ahmed Ally anasema kila shabiki wa Simba basi mwishoni unamalizia na Nov.
Kiongozi wa Simba akisema ni amri kwa wana Simba. Unapokwenda kumzungumzia Ahmed Ally, maana yake unakwenda kumzungumzia kiongozi wa Simba Sports. Kwa hiyo yeye kasema nani wa kupingwa?
Kisugu?
No.
Tayari kabisa mama.
Hatuna mashaka aliyesema nani? Msemaji.
Meneja.
Maana yake katika lugha nyingine meneja wa habari ni kiongozi wa Simba. Mimi leo niko chini ya Simba Sports katika utawala wao. Wao wana amri ya kufanya kile ambacho wanaona kabisa kiutaratibu kinastahili kufanywa, Kisugu amlio wanayo. Kwa hiyo yeye kama ameshaamua, mashabiki wa Simba tuitwe hivyo. Sisi wana Simba tumepokea. Yes.
Bwana, maneno yamekuwa ni mengi sana. Meneja mkuu amewasili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wengi wanazungumza ya kwao kwamba amekuwa meneja kwa sababu hana sifa za kuwa head coach. Ili kwa upande wako Kisugu, hatujapiga story, unalichukuliaje? Unalizungumziaje Kisugu?
Siku zote huwa nasema mdomo nyumba ya maneno. Na katika dunia ili ukamilike lazima upate pati mbili. Na mfumo wa dunia Mungu kautengeneza dabo. Sikiliza Ngwale, leo nataka kuwapa somo watazamaji wenu wakaelewe nini ninachozungumza. Mungu ameumba usiku, Mungu akaumba mchana. Mungu akaumba mwanaume, Mungu akaumba mwanamke. Mungu akaumba sura, Mungu akaumba kisogo. Hii inakuonyesha namna ambavyo uumbaji wa Mungu alivyoumba katika pati mbili. Na hata katika maisha ya mwanadamu lazima uwe na pati mbili. Moja, kuna watu watakukubali, lakini kuna watu watakukataa. Aidha wawe na sababu za msingi au hawana sababu za msingi, lakini tayari ishakuwa maumbile kukubali na kukataa. Hilo jambo la kawaida kwa binadamu, lazima itokee. Na isitoshe sisi wa Tanzania tuna siasa zetu za football. Moja, kimsingi tumetengeneza mfumo kwenye maisha kutokukubaliana katika mambo yetu. Na ndio maana leo hii ukimwona mshabiki wa Simba anatoka na kwenda kukubali jambo lolote la Yanga, huyo sio Simba halisi.
Huwezi kukubali la Yanga Africans.
Na mtu wa Dar es Salaam Young Africans ukiona anakuja kukubali jambo la Simba, huyo si Yanga halisi.
Hata kama liwe zuri kiasi gani.
Nini kusudio neno kwamba hawa ni watani wa jadi? Watani wa jadi inaingizana katika mfumo wa utani. Lakini moja katika vilabu mwaka huu kwenye bara la Afrika violeta walimu bora ni Simba Sports.
Kwa maana vidimi
Lakini Ngwale, nikwambie jambo moja kabla huko hatujafika. Sisi Simba moja katika vilabu vinaoleta mageuzi makubwa kwenye football katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uizungumzie Simba Sports. Hizi timu zote zinazosema tunatengeneza mfumo wa mabadiliko wa uendeshaji wa klabu zetu wameiga kutoka Simba Sports.
Simba ndo alianza.
Kwa hiyo sisi tunajitahidi kwa ukubwa wetu kiwe kioo kwa wadogo ambao wanafanyaje wanaokuja, lakini Simba sisi ukituuliza tuna muda tunakubali, tunasema kuna vilabu vimefanyaje vimetuzidi. Leo Ngwale, nikuulize wewe mwandishi, nitajie kocha wa Manchester United, nitajie kocha wa Barcelona, Unaweza ukatamka wana kocha kwa sababu ya undengeleko na uzalamo, lakini uwasilia Barcelona hawana kocha, wana managers. Uwasilia Manchester hawana kocha, wana managers. Kaa tambua Ngwale, sisi ni klabu bora kwenye bara la Afrika. Ni klabu ya 5. Maana yake ukubwa wetu lazima mfumo wa uendeshaji wa Simba uwe tofauti na vilabu vidogo. Tumetoka kwenye mfumo wa kocha tunaingia kwenye mfumo wa managers.
Mnaiga vilabu vikubwa bara duniani vinavyofanya.
Yes, yes. Ngwale takwenda vizuri, takwenda sawa sawa. Lakini leo wanasema kocha wa Simba hana vigezo, hana sifa.
Wanasema hivyo, yes, sio.
Leo jambo moja dogo tu tujiulize. Wiki mbili zilizopita Simba alicheza Champions League na Gaborone ya Botswana. Mwalimu gani alisimama kwenye benchi? Kwa hiyo tukubaliane, kama mwalimu wa Simba hana vigezo, kumbe kuna kanuni ndani ya kafu, kama huna vigezo unaruhusiwa kukaa kwenye technical bench. Tukubaliane.
Kama huku alisimama basi na huku atasimama.
Tukubaliane. Leo si tunasema hana vigezo na tunakubaliana kwamba alisimama kwenye technical bench la nani? La Kafu, la Gaborone, si ndio? Gaborone yale ilikuwa mashindano ya nini? Ya Kafu. Kwa hiyo tukubaliane kuna muda kumbe Kafu inakuruhusu hata kana kwamba una vigezo kukaa kwenye technical bench. Tunakubaliana hilo?
Sio kama head coach.
Ngwale, usipigwe na butwaa. Usipigwe na butwaa Ngwale.
Na kusikiliza, nasikiza darasa lako.
Leo umekuja, lazima tutawapa darasa. Ukimya wangu, kuna watu walikuwa wananifuata DM, brother, mbona uongei? Naambia mimi lazima niongee, nitafute data ili niweze kuongea, watazamaji wajue nini ninachokiongea.
Sawa sawa.
Kilichotokea Ngwale, nikupe somo dogo tu. Duniani leseni mbili ndo zinatamba. Maana yake nazungumzia Ulaya, nazungumzia kwenye bara Afrika. Mpira unasimamiwa na sheria 17 ambazo duniani mataifa yote duniani hizo sheria lazima 17 tufanye ifuate. Lakini tukatengenezewa kanuni. Kanuni hizo ziko ambazo zinaweza kwenda kukupa limit, lazima uzifate, na kuna kanuni ambazo haziwezi kukupa limit kama nchi kuzifuata. Na ndio maana leo ukienda kuangalia ligi ya Rwanda wanafuata sheria 17. Kaangalia kwenye kanuni yao kwenye ligi wana timu ngapi? Nenda leo ligi ya Uganda ina timu ngapi? Nenda leo ligi ya Spain ina timu ngapi? Maana yake kanuni imekupa nafasi ya kufanya maamuzi. Ulaya wana leseni ya UEFA ambayo ile kwa miaka ya nyuma ukishaipata ile una mamlaka ya kufundisha mpira sehemu yote duniani. Kafu akasema hapana, na sisi tunaanzisha leseni yetu ya Pro ya Kafu. Kafu Pro. Lakini wazungu wakatengeneza kitu kwamba ukenda kwao Pro ya Kafu haifanyi kazi. Wakasema kwa nini Afrika yao kwetu tuifanye kazi, ya kwetu kwao isifanye kazi? Na sisi tunatengeneza kanuni ili ukitaka kufundisha mpira lazima na sisi una pro ya Kafu. Sikiliza vizuri Ngwale.
Okay. Tupe darasa Kisugu,
Ambayo sisi makocha wetu wazao waliokuwa wengi wanayo walisoma Morogoro, pro ya Kafu. Sasa hii kanuni ya pro ya Kafu, ziko baadhi ya nchi wameibeba hii kanuni wanaitumia, na ziko baadhi ya nchi hizi kanuni
Ukiwa na hii ya kwetu ukienda kwao huruhusiwi. Kwao kuja huku ilikuwa inaruhusiwa.
unaruhusiwa.
Aha, wakaona kwa nini?
Kwa nini? Wakaweka kanuni ambayo sisi Tanzania kupitia shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF tukaibeba ile kanuni ili na sisi tukutambue, lazima uwe na pro ya CAF. Hata ukiwa na UEFA haiwezi kufanya kazi.
Darasa hulo hili.
Ngwale, football ina taratibu zake. Lakini ukiacha hayo yote Ngwale, yaweke pembezoni, rudi katika maisha ya kawaida.
Hii leo samani nataka kuzungumza Ngwale, kama kuna shemeji asinichukulie vibaya, tuko kwenye interview tunatia maneno mjini. Maana yeye anapendeza mjini kwa sababu hivyo. Ngwale leo akatokea mdada ukamapproach. Wakati unamapproach, Tuzo naye akamapproach. Yes. Tuzo akaja akafikiwa kupita na mashine ile. Sasa wewe kaa kwenye kijiwe cha kao unasemaje? Sema hamna kitu mule. Miguu kama dadake Kisugu Mzalamo tu. Anatembea kama mdengereko ataanguka sasa hivi. Kumbe wivu, wivu, mama, wivu, wivu.
Nimeanza kukupata bwana. Kuna watu wana wivu sasa hapo.
Ngwale, ushahidi nao, email zipo, wao walituma maombi, kuna namna ambavyo kocha na waje kuwapa huduma.
Baada ya Romain Folz kuondoka.
Mwamba yuko South Africa.
Mwamba kaenda kule. Pumziko Kisugu.
Timu inaanza leo. Mazoezi leo. Mimi nilikuwa naongea na vijana wangu, wananithibitishia kwamba leo wanaingia camp, wanaanza mazoezi leo.
Na Mwamba bado yuko South Africa.
Yes. Na kaondoka na jezi begi mbili. Begi moja aliloshika mkono wa kushoto zina jezi zilizotoka Januari, begi aliloshika mkono wa kulia ana jezi zilizotoka Februari. Maana ndio timu ya kwanza Afrika kabla ya mashindano imetoa jezi aina mbili kwenye ligi moja. Ndio hiyo timu tunaishuhudia. Yes. Januari, Februari.
Young Africans watakuwa
Kwa hiyo sisi Ngwale ni watu hofu wana Simba Sports. Management ya Simba hii, mzee wetu Magori, Madam CEO Zubeda, makamu mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi wa kurugenzi wa klabu ya Simba wanajua matakwa ya wana Simba hususan kwenye Champions League. Zamana waliopewa wanaamini wana Simba wanataka kuiona mwakani Simba anakuwa bingwa Afrika au wanasogea kutoka nafasi ya 5 kuwa nafasi ya 4 au nafasi ya 3. Maana yake lazima umtafute mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kufikisha pale ambapo Simba kila mwana Simba tamani kwenda kuiona Simba.
katika hili wana Simba hawajakurupuka, viongozi wa Simba.
CV 200 zimetumwa kwenye maombi 200. Management ya Simba muona huyu.
Huyu Mwamba anaambiwa.
Waambieni wachezaji wa Simba, nimemfuatilia yule mwalimu. Wavivu wakae sawa Simba Sports. Wakae sawa Simba Sports.
Kwa maana wachezaji wa Simba hao.
Yes.
Mwalimu ana balaa.
Na waambie majirani kila mechi yao wakikutana na sisi waje na gari la lita 20 za maji 20,000.
Kwa nini Kisugu?
Blaza, mchaka mchaka sio mchezo. Mwamba yule sifa lake boli la kasi, spidi muda wote, hakuna kulala. Anytime mchezaji lazima operate kwenye pitch.
Aliwapa pressure sana kwenye mechi dhidi ya Gaborone.
Yes. Ilikuwa jambo sio dogo.
Wachezaji wao hawana majina makubwa lakini walikimbiza.
Brother, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye football nchi. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye bara Afrika. Mwaka jana tumemchukua mwalimu Fadlu Davids kutoka South Africa akatupeleka fainali ya shirikisho barani Afrika. Mwaka huu tumekwenda kumchukua kocha ambaye naamini tutakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Huyu Dimitar.
Kikubwa dua tuna sara na kwenda kumuunga mkono mwalimu.
Bana, tuhame tuje upande wa pili. Tumemshuhudia meneja wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiendelea kuzungumza mambo ya ndani kabisa ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba kuna jasusi pale anaona moto unawaka kule ndani mpaka kuna watu wanategemea kujiuzuru. Wewe umelipokeaje hili? Huyu jasusi ni kweli yupo au nini? Ni Kisugu?
Kwanza mimi naamini tunachokiamini sasa hivi kwenye football ni propaganda wa Tanzania. Na tunaamini kwamba tutengeneza propaganda tunaweza tukapeleka pressure kubwa kwa mpinzani wako. Anachoamua Ali sasa hivi kukifanya ni kutengeneza propaganda ambayo yeye anahisi anaweza akapeleka pressure kubwa katika Simba. Lakini nimwambie Ali Shaban Kamwe, Simba ina watu ambao wako makini. Hakuna taarifa yoyote ya Simba Sports ambayo Ali anaipata, haipo.
Kati ya yote ambayo amekuwa anayazungumza si sahihi.
Lipi ambalo wewe unaamini kwamba alizungumza likala ukweli? Lipi? Ila sisi ndio taarifa tunazo. Mimi nimesema toka siku 5 zilizopita kwamba mwalimu hayupo. Kweli yupo?
Za upande wa pili sasa.
Yes, yupo.
Yuko South Africa.
Na anadai milioni 600. Hii atoke mtu yote wa Yanga akane. Nimtumie email ambayo mimi nilikuwa naongea na manager wa mwalimu wao.
Anasemaje meneja?
Anataka milioni 600 kuvunja mkataba.
Young Africans wavunje mkataba.
Yes. Na kuna mtego umewekwa. Dar es Salaam Young Africans wameweka mtego na yule mwalimu kaweka mtego. Kinachosubiriwa nani atatangulia kunasa katika mitego hiyo miwili iliyotegwa.
Lakini mashabiki ni kama hawamtaki kabisa yule mwalimu.
Yes, wanajua. Lakini mimi naamini moja katika mwalimu bora, Folz mwalimu bora.
Wewe unatamani aendelee arudi mwamba.
Na siku zote ni washauri tu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kumuunga mkono mwalimu wao. Yes.
Mwamba arudi kutoka South Africa.
Na anarudi. Anarudi.
Hiyo ndo furaha yako.
Chukua hii. Anarudi. Anarudi siku ya Jumanne. Jumanne lini? Anarudi na ndege ya saa 8 na dakika 20 za usiku. Nenda Ngwale pale, ukimkosa njoo naambia Kisugu muongo. Anarudi na ndege moja inaitwa South Air.
Jumanne saa 8:20.
Na dakika 20 ndio anatua hapo.
Kisugu asiporudi.
Njoo uchukue milioni.
Kisugu ahadi hizi Kisugu.
Ndio, njoo Ngwale uchukue.
Yes, amefanya kazi vizuri.
Njoo uchukue. Nimekutajia mpaka na ndege ya saa 8 na dakika 20 za usiku.
Kisugu milioni hiyo Kisugu.
Sisi tunafanya kazi.
Nasikia Sidi Ramovic anataka kurudi. Ramovic.
Cha kwanza waliangalia mkataba Fadu na Laja unasemaje? Wakaona kule kuna kigingi wakasepa. Huko wanazuga tu.
Wanasubiri afukuzwe wanasema.
Wanazuga, yuko mwalimu wanamtegesha yuko South Africa. Lakini kwa sasa siwaambii jina. Kwa hiyo kikubwa lazima niseme, tusiishi kwa propaganda kwenye football. Tuishi kwenye uwasilia.
Kisugu, kumekuwa na maneno mengi hasa kwa mashabiki wa Young Africans. Wanasema Avic Town pamelogwa na wachezaji ni kama wamepigwa misumari hivyo. Umeisikia hiyo?
Tuliposema ubaya ubwela season 2 hatukuwa tunaota. Hii ni ubaya ubwela season 2.
Umewasikia kwanza?
Nimewasikia mdogo wangu Godi analalamika sana.
Analalamika sana.
Niseme tu maneno machache ambayo sihitaji tena kuyarudia. Kuna gari moja na kwenda kwetu Mbagala imeandikwa pale chini na bado.
Kwa hiki kinachoendelea na bado.
Hiyo gari imeandikwa maneno machache, imesema na bado. Wataendelea sana kulalamika.
Hiyo ndo furaha.
Na moja katika watu wanaosababisha Dar es Salaam Young Africans iende vibaya, na sisi Simba tunawaombea waendelee kuwepo, ni hawa kina Mokoto.
Wanafanya nini Kisugu? Mzee Mokoto kaingiaje?
Leo hii wanatengeneza mfumo wa utapeli kuwatapeli watu kwamba lipa kadi wewe mwanachama. Je, hiyo kadi kwa mujibu wa katiba anakwenda kwenye mkutano mkuu kama mwanachama? Wakasoma ibara ya 18 ya watani zangu, haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Wanakwenda tofauti ya ile kadi na ile kadi ya shabiki ya Simba na tofauti gani? Ukichukua kadi ya mashabiki wa Simba uende kwenye mkutano mkuu, na ukichukua kadi ya wanachama wa Yanga uende kwenye mkutano mkuu. Kwa mujibu wa katiba yao ibara ya 28, wanaotakiwa kwenda mkutano mkuu ni watu 5 mpaka 6 kutoka kwenye tawi. Wale msichokoze chuche tuseme huko akatununia hawa. Wana visununu hawa. Kwa hiyo hawa Watu ambao wachache wamenunuliwa, fadhila zinazowabeba wanakwenda kuwashawishi kutengeneza propaganda kwa wenzi wao kuwaingiza kingi, lakini kwa sababu wao si ni wanachama ambao wanapewa ofa kuingia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo nendeni mkamwambie Godi, nendeni mkamwambie Mwalimu Yanga, nendeni mkamwambie Sekeli na yule dada mwingine nani anaitwa mwenye bleach yule dada mwenye kwenye bleach yule, nendeni mkamwambie, na mwambie Kevo, mwambie Kisugu anasema na bado. Na kweli wamerogwa na tutawaloga kweli.
Mbona naona pigilia msumari sasa Kisugu. Ubaya Ubwela season 2.
Yes. Kweli Avic Town kumelogwa na tutaendelea kuloga. Tuhakikishe mpaka waame pale Avic Town.
Watani zako wanarudi KMC. Wewe unakwenda Mbweni. Umelipokeaje hili?
Kwanza ni jambo jema. Niwashukuru vilabu vyote viwili. Kwanza kwa kuitikia wito wa serikali kuambia kwamba kwa muda uwanja unao unafanywa marekebisho kwenye pitch ni jambo la kawaida, na hususan pitch inavyotumika sana kwa muda mrefu. Maana yake lazima tupate muda pitch ipewe nafasi ya kupumua na itengenezwe upya. Kwa hiyo niwapongeze sana watani zangu kwa kwenda KMC, lakini nipongeze sana klabu yangu kwa kuamua kwenda kucheza mechi Meja Isamuhyo. Tuna faida mbili Meja Isamuhyo. Tuna uwezo mechi zetu zikachezwa mchana na tuna uwezo mechi zetu zikachezwa usiku.
Sawa sawa.
Lakini leo unapokwenda kucheza Meja Isamuhyo, Isamuhyo inaitwa Isamuhyo.
Meja Isamuhyo.
Faida nyingine, tunakwenda kucheza katika kiwanja kikubwa ambacho kitatupa nafasi mkubwa wa wachezaji wetu kwenda kuona nini kufanyaje kucheza. Ukienda kwenye vipimo, ukichukua KMC na Meja Isamuhyo, kwa Meja ni kiwanja kikubwa kwenye vipimo kuliko ni KMC. Kwa hiyo mimi naamini ni sehemu ambapo inafikika. Watu kutoka Mbagala itafikika, watu kutoka Boko itafikika, watu kutoka Gongo la Mboto itafikika. Na leo Ngwale lazima tuzungumze kama mashabiki wa Simba wanakwenda Mbeya, mashabiki wa Simba wanakwenda Iringa, mashabiki wa Simba wanakwenda Tabora, mashabiki wa Simba wanakwenda Bukoba, mashabiki wa Simba wanakwenda Kigoma, mashabiki wa Simba wanakwenda Lindi, mashabiki wa Simba tunakwenda Mtwara, mashabiki wa Simba tunakwenda Zanzibar, mashabiki wa Simba tunakwenda South Africa. Hapa Mbweni.
Karibu sana Kisugu.
Kwa hiyo niwapongeze management ya Simba. Mwanzo nilifikiria kwamba wanaweza kufikiria labda kwenda KMC, lakini leo magoli yana uwanda mpana wa mtazamo. Tungekwenda KMC moja, inawezekana timu zote zingecheza, lakini tungekwenda kuipa shida bodi ya ligi, maana yake kwenda kubadilisha utaratibu na wa ligi. Klabu moja inapokwenda kucheza katika uwanja mmoja, maana yake kuna muda lazima nafanyaje, mnagongana kiratiba, inalazimika kabisa msimamo wa ligi uende kuchanguliwa. Lakini kikubwa wamechagua kila mtu na kwake, niwapongeze. Kimsingi tunaiachia sasa hivi timu ya taifa inakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia katika mashindano nafikiri kwamba ya kombe la dunia tarehe 8 katika uwanja wa Amani. Tukimaliza hapo tutarejea kwenye ligi ya NBC. Lakini nitakawaambie na bado na tutawaloga mpaka Avic Town waame.
Sio mmewakimbia KMC Kisugu?
Kaka, si nimesema faida Meja Isamuhyo. KMC unacheza usiku. Meja Isamuhyo tumekwenda kwa faida nyingi sisi kucheza.
Bwana, shukrani sana Kisugu ndugu yangu.
Asante, nami niwashukuru sana. Mnafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, lakini ile gari ya Mbagala nendeni mkashambie shabiki wa Yanga. Ile gari imeandikwa na bado.